Dore aha ni ku cyambu rero cy'amabato. Aho amabato, aha ibicuruzwa biva i Bukavu bikaza aha ngaha, bikaza aha ngaha.
Ni kusema hii programme itasaidia wagonjwa. Nafanya appel kwa population ya Goma, ulipata shida, mgonjwa aligonjwa usiku, ita hii namba kusudi wakwe kusaidia. Na hii programme ni kwa bure, hautalipa hata difra.
Isombwe kulingana na calendrier ambayo meya wa mji ametia. Hygiène inasomba uchafu commune ya Goma, AJAP ADEPECO inasomba uchafu mcommune ya Karisimbi.
Entreposage.
Mwananchi wowote mwenye anapenda nchi yake atapasha tumika, atapasha tengeneza, atapasha tia usafi kwenye amekaa.
Wamama wengine unawaambia nini?
Na wamama wengine wenye wakingali wanaogopa kuma nyumba, wanaikala huko na huko, wanatuangalia kwa umbali, wasituogope, tuko Wakongomani sawa na wao. Kati yetu sioni mwenye anatoka nchi nyingine, sisi wote ni Wakongomani. Wakuje watufuate na tufanye, tutengeneze inji pamoja na tutumike pamoja na tutaenda mbele.
Tunafagia wote nyuma ya meya.
Inzozi zibaye impamo, miliyoni 2 gusa wagura ikibanza mu Rwanda, miliyoni 25 wubakirwa inzu yuzuye. Ufite inzu cyangwa ubutaka ugurisha, gana Marshal Real Estate nonaha.
Njye n'inshuti zanjye icyizere cyacu twagishyize muri Afro Coco Product. Niyo kampani yatuzaniye amavuta meza nka Jamaica Organic Castor Oil, amavuta meza akuza umusatsi w'abadamu akaworoshya ndetse ukaba urambutse kandi usa neza. Hahaha, si ibyo gusa, no ku bana barayakoresha maze umusatsi wabo ukaba usa neza. Si uburyohe koko bwa products za Afro Coco Product. Bagabo namwe ntitwabibagiwe, tubafitiye amavuta azana ubwanwa ndetse ababufite akaburambura bugasa neza mu gihe gito. Kandi wowe ufite uruhara rwakuzengereje, aya mavuta atuma usubirana umusatsi wawe kandi ukazana umusatsi mwiza uteye neza. Dusange mu mujyi wa Kigali muri quartier Matewusi cyangwa se Nyabugogo ni Rubavu. Hamagara kuri 0788883179. Ngwino tugane muri Afro Coco, ni ho dutanga product nziza kandi zizewe.
Hapa ba journaliste mtusaidie hii message muipane largement. Ni kusema jana tulifanya lancement ya ambulance mbili zenye tulipata kupitia programme SAMI. Ni kusema hii programme itasaidia wagonjwa. Nafanya appel kwa population ya Goma, ulipata shida, mgonjwa aligonjwa usiku, ita hii namba kusudi wakwe kusaidia. Na hii programme ni kwa bure, hautalipa hata difra. Ni kusema wakati unaita hii namba mbele tutie numero vert yenye tunapasha kuwa naita kwa bure. Uko na mgonjwa tia hata 20 unité, tia hata 20 centime, uandika hata message kusudi wakwe kusaidia. Donc ni kusema hizi ambulance ni mbili na zitatumika mvile ya Goma na zitasaidia epe territoire ya Nyiragongo parce que c'est notre voisin. Narudilia tena turu wa pili, ni kusema programme ya yenye iko ku hopital provincial, hopital general, walituletea ambulance mbili na ni programme ya SAMI.
Monsieur le maire, aujourd'hui samedi tulikuwa kusalon, état de lieu gani mlipima chunguza mali ilipita?
Bo, asante sana bwana journaliste. Leo ni siku ya sita, siku ya posho, weekend, tarehe 28 mwezi wa sita mwaka wa 2025, samedi le 20, le 28 juin 2025. Ni kusema ni kawaida ya siku ya leo tunafanya salon de travaux communautaires.
Ni kusema tunahimiza population tuone kama muji wetu ya Goma inaweza kuwa muji yenye inakuwa safi. Watu wanaweza iita corvée, ni kusema travail pénible et forcé. Haiko vile. Ni kusema haiko kusema ba Chinois, les Américains, les Malawites, les Tanzaniens ndio watakia tutengenezea nchi yetu ya Kongo. Hapana, Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Ça c'est dans la globalité, lakini en particulier la ville de Goma kuifanya safi ni sisi Wakongomani, ni sisi wa Gomatracie. Na ndio maana tunahimiza population na tunapigia population accent. Bwana journaliste, ya kwanza tumefanya tour avec la camarade ici à mes côtés, tumeshazunguruka commune, excusez, quartier Les Volcans, commune de Goma, précisément au port. Vraiment nous disons bravo pour population ya quartier Les Volcans. En tout cas, mugine kabisa inatakata na inavutia. C'est ça. Kusema ni sisi wenyewe tutajenga Goma, ni sisi wenyewe tutatakatisha Goma. Ile vraiment pour ça tunasema bravo à la population parce que ni nguvu yao, ni kazi ya population, ni résultat ya population. Bien sûr, en collaboration na sisi viongozi. Yenye tutasema tena ni yenye tutaongeza ni problème ya wakati. Kwa kitu kile kilipima kusema kudésorienter population. Salongo inaanja na 6h inaisha na 10h. Inaanja na saa 6 ya asubuhi inaisha na saa 4 ya asubuhi. Saa 4 ya asubuhi inapiga pa activités zina démarrer. Jo ile population asidanganyike kuleta ingine wakati, hapana. Tunaanja na 6h tunamaliza na 10h. Ingine ni juu ya kulipa kuappuyer mena hii kazi. Ni kusema ni sisi viongozi tumeleta mpango, tumetia mesure. Na ile mesure kama population hairespecte, sie tunakuraza ile bras ndio wanaita absence de l'autorité de l'État. Ni kusema l'État haiko. Lakini kufanya utofauti époque ya gouvernement na sie population na opinion nationale ke internationale ishaonekana kama pouvoir iko na pouvoir inaonekana, parce que population inaanja ona kama iko na viongozi, sababu inakubali viongozi na inatimiza yenyewe viongozi nawaambia. Na ndio maana tunasema baaccompagner hii programme. Résultat ni ya population, ni ya gouverneur de province Bahati Erasto Musanga, ni résultat maire de la ville Julien Katembo avec la population. Sababu kama mwingine natakata ni population inapasha appuyer na contribution yenye wanaita assainissement. Donc ni kusema sisi tunaweka magari na hizi magari zinatumikisha washoferi, hizi magari zinatumikisha waéboueurs, hizi magari zinatumikisha wamama wenye tunatumika nao kusoma hii kazi, wanalipwa. Leo hii nous sommes accompagnés par plus de 400 jeunes wewe wanapaswa lipwa na pesa yenyewe walipa ni hii contribution yenye population inalipa, na ndio maana tunasema kama population ijikaze kulipa pesa ya contribution ya assainissement, sababu wakati wanalipa njo résultat ya mugini nakuwa ville propre na buchafu iko nakuwa dégagé, na yenyewe idégagé ni ile mabene na ile mabene na nécessite pesa, chauffeur anapashwa lipwa carburant na wale wetu tunatumikisha. Ni kusema ni résultat population, tunawahimiza tena tulipe assainissement kusudi programme yetu kusudi mugini ya Goma ikuwe propre.
Na ngapi
Eh?
pesa?
Pesa ni 2 dollars par ménage, ni kusema 6000 francs par ménage, sio pesa mingi. Population ni kujikaza, sababu Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Kongo itajengwa na sisi wenyewe. Kwa mwisho nitasema kuhusu programme ya santé. Hapa ba journaliste mtusaidie hii message muipane largement. Ni kusema jana tulifanya lancement ya ambulance mbili zenye tulipata kupitia programme SAMU. Ni kusema hii programme itasaidia wagonjwa. Nafanya appel kwa population ya Goma. Ulipata shida, mgonjwa aligonjwa usiku, ita hii namba kusudi wakwe kusaidia. Na hii programme ni kwa bure, hautalipa hata difra. Ni kusema wakati unaita hii namba mbele tutie numéro vert yenye tunapasha kuwa naita kwa bure. Uko na mgonjwa, tia hata 20 unité, tia hata 20 centime, uandika hata message kusudi wakwe kusaidia. Dogo ni kusema hizi ambulance ni mbili na zitatumika mu ville ya Goma na zitasaidia epe territoire ya Nyiragongo parce que c'est notre voisin. Narudilia tena tour wa pili ni kusema programme ya yenye iko ku hôpital provincial, hôpital général Walituletea ambulance mbili na ni programu ya Sami. Unajikaza huko na mgonjwa wakati yoyote, ita hii namba kusudi wakie kusaidia wakamate mgonjwa. Kama ni urgence wamtie ku urgence, kama ni shida yenye iko katikati watambeba wamchukue kwa hospitali. Hii program ni kwa bure. Wakati unaita hii gari hawatakuuliza karibira, hawatakuuliza chochote. Kusema wewe tu ni kuita gari na kena kusaidia. Namba ni 09 73 61 15 45. Itarudiliwa kwa usikivu mwema. Namba ya kuita kusudi hii ambulance ke kukusaidia ni 09 73 61 15 45. Narudilia tena kwa usikivu mwema, 09 73 61 15 45. Hii namba inafunguliwa 24 heures sur 24 heures. Kusema unaita utapata msaada na ni kwa bure. Watakuomba pesa ya karibira, watakuomba pesa kulipa shoferi.
Na wale ambao wamepata ajali, maaccident.
Ni kusema watu wa ajali, mgonjwa aligonjwa usiku, mtu wa mimba, na hii ambulance ziko bien équipées. Ni kusema zinafanya zinakia kukukamata na mule mule intervention kunafanyika ya kukusoulager. Kama ni mission ya urgence, utafika kwa hospitali ile ma soins de première nécessité na naishafanyika.
Kuhusu contribution ya assainissement wale wa récalcitrants balipizi ni nini?
Ni kusema malipizi iko sababu tutafanya programme ya control yenye tutakuwa nashuka kuma avenue na kuma cellule kuuliza eske ni kweli alilipa, kama hakulipa okay, adhabu hii.
Merci.
Okay, tunashukuru.
Uko bari kubyinira meya w'umujyi ageze kuri Paul. Image y'amateka. Meya baramuteruye rwose. Aha ni kuri Paul.
Siko kusalongo kama huko hapo habata.
Yes, aha ni ku cyambu. Mu by'ukuri ubona ko ahangaha meya rwose bamukoreye agashya ahangaha muri uyu muganda. Ubona ko abaturage b'ahangaha ubona ko bamwishimiye. Ubona ko bamwishimiye cyane. Wari uri ahangaha meya bamuririmbira, bigenze bite?
Ya nari mpari, ya ni ibintu bigenze neza byatari.
Bigenze bite? Ababwiye iki? Abwiye iki abaturage?
Abwiye ko kabisa isalongo ari ingenzi,
Ikibazo gusa ni kubera mu Rwasama twe turi kubura amahoro.
ni ugukora isuku kugira ngo ahantu hamere fresh.
Mu Rwasama ni ukuri nta mahoro go dufite kabisa.
Ese yes, aha tugeze kuri Paul Emmanuel, urabona ko bari gukora umuganda.
Hakuna vifyagio.
Ahuye n'uwo bita chef de quartier.
Vifyagio vye, vifyagio. Hatuna vifyagio baba, hatuna vifyagio vye.
Mes félicitations vraiment.
Merci.
Chef d'avenue.
Vifyagio papa.
Merci beaucoup vraiment. Haiko hapa tu tunatazunguluka ndio furahi.
Kiongozi wangu habari?
Sawa mkuu. Wewe ule.
Ndio.
Ati msichome, msichome mnatia
Nashukuru.
Chef de quartier Goma ville propre.
mgari. Gari iko nyuma.
Kusanya uchafu kwenye mifuko
Hapana lunguza uchafu.
Aha tugeze ku cyambu,
wote nyuma ya meya mji, tuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi kabisa.
Salongo, Salongo, Salongo. Jeunesse ya quartier Le Volcan, avenue du Port. Wa papa wa mama, courage na kazi. Tuendelee kusoutenir vision ya wakuu viongozi wa chama. Wakuu viongozi wa chama hawataki uchafu ndani ya mugini. Goma ville propre.
reba ukuntu abantu baba bitabiriye umuganda.
Tuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi kabisa. Tunafagia, tunafungula mifereji, tunapanda miti, tunakusanya uchafu kwenye mifuko, tunaitia kwenye gari. Tuhakikisha kwamba mji wetu inakuwa safi kabisa. Na kila mtu anasuteni kazi hii kwa kulipa taxe ya assainissement. Na makuta ya taxe ya assainissement inasaidia kufanya kazi ya assainissement.
Étoile du Kivu, toka mulupango fanya salongo. Patia mtu kifagio afagie goudron iko uchafu. Usingoe tu mairie ndio ifanye kazi. Tapata
Sote tuhakikishe ya kwamba mji wetu inakuwa safi kabisa.
Dore amato meza.
Nyumba ya meya wa mji, tuhakikishe ya kwamba mji wetu inakuwa safi. Tunafagia, tunafungula mifereji, tunapanda miti ili tuwe na mazingira mazuri.
tuko pamoja shape ndio
Tunakusanya uchafu kwenye mifuko.
tuko msalongo, hatuko mpromenade. Hapana mapenzi mukazi. Saa hii ni saa ya salongo. Mapenzi mukazi hapana. Goma ville propre, chef de quartier.
Nta rukundo mu kazi, ibyo gukundana ati.
Goma propre, Goma ville assainie, Goma ville touristique, Goma ville pilote.
Bachuruzi ya sambaza, bachuruzi ya sambaza, tufanye salongo, tufanye salongo. Na tunakuwa na kiongozi mkubwa, baba yetu meya wa muji, munapaswa musutenire mukipiga hata mikono. Goma enyanya, chama inapita. Merci beaucoup.
Sote nyuma ya meya mji wetu tuhakikishe kwamba mji wetu inakuwa safi. Fanya salongo, fanya usafi ya mji, hakikisha kwamba uko safi katika mazingira safi, katika mji safi.
Bapesher, lupango inachafuka kwenye mitumbu ziko zinasimamia, munatoa sambaza, kuko buchafu sana. Sai ni saa salongo, salongo riana yote mvale mapantalo, tufanye salongo. Hey!
Yes, aha tugeze kuri bya byombo, tugeze ku mabato noneho, tugeze ku mato, tugeze handi ejo bundi nageze ngaca impaka nkiyogoshesha muri salon de coiffure.
Mwenye nayo atalipa amande.
Mpango ya moto.
Ya, aha ni ku cyambu. Hano ni ku mato neza, ni ku cyambu. Ubona ko isuku rwose ubona ko hano bayigize intego.
Sote nyuma ya meya wa mji tunahakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi kabisa. Tunafagia, tunafagia, tunafungula mifereji, maji pita salama, tunapanda mti.
Bachuruzi ya marestaurant Malewa, restaurant Malewa sai ni saa salongo. Emmanuel, Emmanuel, tufanye salongo, tufanye salongo, tupiganishe uchafu ndani ya vile yetu, kwenye poro yetu, kwenye tuko tunakulia franga.
Dore aha ni ku cyambu rero cy'amabato. Aha amabato, aha ibicuruzwa biva i Bukavu bikaza aha ngaha, bikaza aha ngaha, biva za Bukavu biki.
Yote ya marestaurant Malewa, tufanye salongo.
Fagia sote nyuma ya meya wa mji, tunafanya usafi ya mji wetu. Fanya usafi ya mji wetu.
Ona. Mulete mgari. Mgari.
Tia uchafu mugari, zimisha ile moto inaharibisha mazingira. Tia uchafu mfuko, tia kwenye gari. Tia uchafu mfuko, utie kwenye gari. Sote nyuma ya meya wa mji, tufanye usafi ya mji wetu.
Ngiyo rero,
Ekipe tunaendelea na kazi, hapana kutembea tu na chombo ya kazi mikono.
ngiyo activité rero yo mu gitondo Goma.
Chombo ya kazi haiko anje ya kutembea nayo, ni ya kutumika kazi.
Rwose iyi niyo Goma AFC M23 yifuza.
Sote nyuma ya meya wa mji, tusafishe mji.
Ati
Kazi sio kutembea.
aha, iyi myanda, kuvuga ngo hano haba umuco wo gufata imyanda mu gitondo bakayishyira hanze, apure kuyishyira hanze, nyuma yo gushyira iyo myanda hanze, aba imodoka ikaza ikagira gute, ikayifata. Ubona ko abaturage babyuka n'ubundi bakubura.
Tunatembea na vitu, haiko promenade sante. Pengine wanakamata hii mstari ya katikati huku, pengine wanaingia pembeni. Makao mbele ya biro ya makao kunachafuka sana. Makao leo ni siku ya salongo, toka munyumba ufanye salongo.
Salongo ni kazi ya watu wote. Sote nyuma ya meya wa mji tufanye salongo. Kama kiongozi anafanya salongo, ametuonyesha mfano sote ili tumuige na kusafisha mji wetu. Hongera meya wa mji.
Sasa nikavuka. Mimi naona kabisa na non, c'est pas blague. Hein?
Uyu Iyi ifite umurwayi umeze nabi.
Watu wote wa Quartier Le Volcan mnaomba kufanya salongo. Pia mnajulishwa kama kunakuwa magari ambazo ziko zinatoa uchafu kila leo. Kwa hiyo kila mlango inapaswa lipa taxe ya assainissement ili kazi iendelee mbele. Unapolipa hiyo taxe, hauilipe juu ya wakuu viongozi wa chama, hauilipe juu ya mtu fulani, lakini unailipa juu ya maendeleo ya mgini.
Nyuma ya meya wa muji, sote tufanye usafi wa muji. Tunafagia, tunakusanya uchafu kwenye mifuko, tunaitia kwenye gari, na katika kila avenue, katika kila cellule, muulize chef d'avenue wenu au chef de cellule wenu mahali mtatia uchafu ili isombwe kulingana na calendrier ambayo meya wa muji ametia.
Ekipe yenye iko mbele, ekipe yenye iko mbele. Hii bordure ya katikati inatutrahir.
Vision inasomba uchafu commune ya Goma, Ashap Adepeco inasomba uchafu mcommune ya Karisimbi.
Bordure ya katikati iko uchafu sana, vifagio vipite chini, ngambo na ngambo. Kila Afrika nje ya lupango kuko uchafu. Kila Afrika kule wafanyakazi wafagie nje ya lupango. Sai ni saa ya salongo. Benye biko nyuma ya kiongozi, benye biko nyuma ya meya wa muji na biko na vyombo vya kazi, tujikabule, wengine waingie katikati. Angalia bordure ya katikati iko uchafu sana, bordure ya katikati batu tujikabule, isikuwe sa vile tuko mpromenade de sante, tujikabule mbarabara.
Kama tukikuta uchafu na tumefika kwako na umesikia communiqué, unastahili amende. Salongo ni kazi ya kila mmoja, sote nyuma ya meya wa mji tusafishe mji wetu.
Mota ya saini saa salongo ashape visionete tujikabule katikati, bordure ya katikati iko uchafu, iko uchafu. Pia baja yote ya visionete na vifagio tuonekane ndani ya hii axe, tuonekane, tusafishe mugini, tusijifunge tu pale. Ona hapa napo kisi kuku banusu wanakuwa pale, wengine banusu huku, tunaendelea na kazi.
Sote nyuma ya mji tusafishe mji wetu ili mji wetu uwe safi. Salongo inaanza saa 12 asubuhi inaisha saa 4. Sote nyuma ya meya wa mji tuhakikishe mji wetu unakuwa safi kabisa. Tutumike, tufagie, tukusanye uchafu kwenye mfuko, tuingie kwenye gari, na katika maavenue na macellules muulize washefu yenu waonyeshe fasi ya kutia uchafu ili iondolewe sawasawa na calendrier yenye meya muji alipana. Ashap Adepeco inatosha uchafu kwenye commune ya Karisimbi, Vision inatosha uchafu kwenye commune ya Goma. Sote tuhakikishe mji wetu inakuwa safi kabisa.
Yego, harya ngo mu Rwasama bimeze bite ruguru ya Seserika?
Mu Rwasama hejuru ya Seselika hano mbega dufite ibibazo cyane, ntabwo turi gusinzira nijoro. Amabandi babaye benshi bari kwinjirira abaturage, abashefu bo bahaye ubushefu ntabwo bari gukora akazi kabo ukuntu gagakwiriye. Mbega guverinoma yacu yihangane, n'ubundi twoherereza abasirikare baje barara ku rondo hamwe n'abaturage. Nta mahoro go dufite, antuka turi kurara tudasinziye.
Ariko harangira abantu aho Rwasama ni hehe?
Rwasama ni ahantu hahora hanuka imodoka, hahora hanuka imodoka.
Twongera agatambwe.
Ukazamuka Rwasama mu Kisoko, donc ni muri Avenue Mama Kalonji. Muri Avenue tubuze amahoro, tubuze amahoro. Hari uwundi mushefu wo basizeho, uwo mushefu n'ubundi ntabwo agaragara, natwe abaturage ndio tumuzi, kugira ngo dufate n'akanimero ke kugira tuje turamwakora. N'ubundi twabuze amahoro pe, twabuze amahoro. Ng'ejo mu joro ry'ejo bundi ritambuka, baherutse kuza binjirira abantu batandatu, babaka amafaranga n'ibyabo, bavunagura n'amaboko gabo kabisa, ngo baje bamenya gukora, ngo baje bizigamira, ngo kuba n'ikindi gihe ngo tuzagaruka tuzamenye ko mufite amafaranga, tuzaza tuje kubasaba gusa. Basi ugasanga mu Rwasama n'abasirikare barara kurondo, n'ubundi barahatinya nabo. Rw'iyo mpamvu bahatinya abaturage rero Irahatinya pe, ndo baje bagera mu Rwasama.
M23 itinya mu Rwasama.
Mbega muri Avenue Mama Kalonji badufashije bashira opposition hajya ku gasozi ko ruguru ya Rwasama, ari agasozi gahari umuntu ari kwerekera Kabagaho Bazalendo.
Kabagaho Bazarenda. Ndahazi.
Bihanganye bakadushirira abasirikare bakina ngufu babatubyaye, wenda twagira amahoro, bagashiramo imodoka zigatembera isaha ku isaha kuva aho mu Rwasama mu Kisoko kugera Seyavi, naho ujya muhanda wa Seserika, nta mahoro dufite. Ndago mbega ku manywa abaturage baraboneka, ariko nijoro bakagenda hejuru yo kubura amahoro, bakaja kurara mu gice cyo hepfo.
Ese FDLR zibamo?
Zibamo tena cyane, na za rendo n'abasirikare ba guverinoma baracyarimo.
Ngo hari ahantu ugera bashyize bariyeri basoresha.
Mbo iyo bariyeri ndo nakeka kubera nje n'ubundi ni umumotari, nkaba ndi n'umuturage, ndo napfa kubimenya. Ariko abiriga iyo ruguru barabivuga ko wenda yabihari. Tena n'abasore bumwo tu nibo baja bakora ibyo. Ababikora ndo bari kure, ahubwo ni abaturiye ubu. Rero Mventure idufashije yaza igakora umusako, Bouclage, bakaja barinjira mu buri nzu yose, bamara kuyinjiramo bagasuzuma haba amashoka habe n'iki, mbega izo mbani n'ubundi ziracyari mu ndaho ziri kure, ari abakure babikora nta barumwe.
Ikakora bouclage. Ni hafi ya hariya biciye abana ba wa musaza?
Oya, ni harya hafi yo biciye abashefu babiri.
Hari aho biciye Rafiki.
Abashefu babiri bari b'inshuti hajya aho bapfiriye.
Shia tuogope kitu asoni na Ringo.
Okay.
Mbega ni Rwasama, Rwasama mu Kisoko, Avenue Mama Kalonji turarengana.
Haiko natupatia ile tu shie malalamiko yetu shie ni
Kumanuka ukagera kwa Amani ku Tarso, mbega ushatse kuzamuka ni harya o guverineri Bahati yakoreye mitingi, ukazamuka uwo muhanda wose.
Okay, urakoze.
Sawa sawa, kandi mugire imirimo.
Mama yangu nimesindikizwa na dada Anuarite, naona dada Janet, namuona mama Vicky, mama Wivine na mama Noela. Tuko pamoja, tulifanya kazi pamoja na mkubwa na tumetembea na mguu sawa na yeye.
Constat yenu ilikuwa gani?
Constat yetu ya wamama iko ya kusema tunafurahi sana kwanza kuona mwingine yote inakuwa propre, inakuwa inatakata. Hii Kongo hakuna mwenye atakuya kuijenga ijapokuwa sisi wenyewe. Na mimi gisi niko hapa sina inji ingine, niko na Kongo peke yake. Wakati Tshilombo alikuwa hapa, nadhani hii Goma haikukuwa gisi na inatakata leo. Mwananchi wowote mwenye anapenda inji yake atapasha tumika, atapasha tengeneza, atapasha tia usafi kwenye amekaa.
Wamama wengine unawaambia nini?
Na wamama wengine wenye wakingali wanaogopa kuma nyumba, wanaikala huko na huko, wanatuangalia kwa umbali, wasituogope, tuko Wakongomani sawa na wao. Kati yetu sioni mwenye anatoka nchi nyingine, sisi wote ni Wakongomani. Wakuje watufuate na tufanye, tutengeneze inji pamoja na tutumike pamoja na tutaenda mbele.
Tunafagia wote nyuma ya mea moja, tunafagia.
Maziwa na ngazi unahitajika kufanya salongo. Bei iko saa salongo, tutoke mumanyumba, tutoke mumanyumba, tufanye salongo.
Nyumba yako kunafanana je? Ufanye salongo. Tunataka mugini yetu iwe Goma ville propre.
Tunafagia, tunafungula mifereji, tunakusanya uchafu kwenye mifuko, tunaitia kwenye gari, tunasafisha mji sote nyuma ya mji, tunahakikisha kwamba mji wetu inakuwa safi kabisa. Salongo ni kazi ya kila mmoja. Fanya kazi ya usafi ili uhakikisha kwamba uko safi katika mji safi.
Mama, habari? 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 Salama. Nikufagia tu, ufagia, hakuna shida. Merci mama.
Uyu ni meya w'umujyi.
Kule kabisa na nyamaza kwake kimya, anaacha mere ndio kumfanyia salon.
Mtu wa rupangu, abantu bo ku rupangu birababaje kubona ngo umuntu ashobora kuba ari ku rupangu agategereza ko meya w'umujyi aza kumukorera isuku. Abantu benshi nibyo bintu bari kugenda bagarukaho, ati ntabwo bikwiriye ko meya w'umujyi mwenyewe ari ukwiye gukorera isuku umuntu ufite urupangu, ukaza ukaba ku rupangu rwawe ugaturama, noneho ugategereza ko meya w'umujyi wa Goma ari we ugomba kuza kugukorera icyo bita salongo. Ati birababaje. Meya w'umujyi wa Goma yaciye impaka rwose.
Sote nyuma ya kiongozi, nyuma ya mji, tufanye usafi ya mji wetu, tuhakikishe kwamba mji wetu unakuwa safi kabisa. Fanya usafi. Salongo inaanza saa 12 asubuhi inaisha saa 4. Sote tuhakikishe kwamba tunasafisha mji wetu. Sote tufanye salongo, tufanye usafi ya mji wetu, tuhakikishe ya kwamba mji wetu inakuwa safi kabisa. Safisha mji wetu, safisha mji wetu. Sote nyuma ya meya wa mji, tusafishe mji wetu iwe safi. Sote kwa nia moja, nyuma ya meya wa mji wetu, tusafishe mji wetu ili mji wetu uwe safi kabisa. Tuhakikishe ya kwamba mji wetu inakuwa safi.
Meya w'umujyi arimo arakora isuku ku rupangu rw'abantu kweri? Birababaje. Abantu bagategereza meya w'umujyi ko ari uraza gukura imyanda ku rupangu. Maire de la ville aciye impaka.
Turagiye kureba amezi.
Mugiye kureba Amezi cyangwa amazi?
Amezi. Amezi.
Ni ukuvuga ngo mbajyanye ku mazi.
Amazi.
Mina babeba ku mazi.
Njo mai, mazi sasa.
Mbajyanye ku mazi.
Mazi mimi na Yesu Swahili kwa nguvu. Swahili kwa matata.
Fagia. Fagia. Kusanya uchafu kwenye mifuko, kutia uchafu kwenye gari. Kuhakikisha kwamba mji wetu.
Yes, aha tugeze rero kuri Polo. Tugeze kuri Polo rwose.
Salongo inaanza saa 12 asubuhi inaisha saa 4. Tunafagia, tunafungula mifereji.
Bakioko wenye wanafanya entretien hapa kuko uchafu ya mingi. Batu ya malavage, batu ya malavage. Unaomba kufanya entretien hapa. Uchafu inakuwa ya mingi kwa muko mnakulia makuta. Batu ya lavage ya mamoto. Tufanye salongo kwenye tuko tunatosha safra. Usichome uchafu, kamio iko nyuma tutende na bibeba. Tosha ile uchafu pia hapa kwa barabara, gari na kuye ibebe. Yana yote ya kufanya lavage ya mamoto tufanye salongo. Initiative kinga watu wapate elimu kibabe. Tosha hivi vimabashe hapa nyuma ya lupango. Hivi vimabashe kama ni mchafu tia mgari, gari ibebe.
Leo mmoja anafurahia usafi ya mji wetu. Tunahakikisha kwamba mji wetu iko
Pigia meya wa mji mikono. Vile vijana, chama chetu tukiunge mkono. Mai ndio ile laki na yala. Laki na yala mai hamuna kiu. AFC Enyanya. Oh, vijana muko pembeni ya laki, munaweza kamata tu mambegeti munakunywa. Mai ni maisha.
Njalo talilia kumfuko wako. Ye wa papa.
Yes, aha turi munsi ya Mogoma. Turi munsi ya Mogoma, ariko twaba tugeze n'ubundi ku cyambu, ahantu turahaza cyane.
Urabona ko noneho ubuyobozi bwa AFC M23 bwaje gukorera umuganda hano ku kiyaga cya Kivu.
Équipe, tuongeze tena vifagio chini, tuongeze tena vifagio chini, ngambo na ngambo. Équipe, tuongeze vifagio chini na tujigabule mara pili, pamoja ngambo ya mkubwa, wengine ngambo ingine.
Urabona ko abantu gukora umuganda ahangaha ni obligatoire. Aha rwose babigize ibyabo,